Basi usimalizie kusoma, basi usimalizie kusoma, kwani ukiendelea moyo wangu na uchoma.
Sasa hivi naweza kusema kwanza muziki umekuwa tofauti na mwanzo, wasanii walikuwa wachache, studios zilikuwa chache, videos production zilikuwa chache, promoters, vitu vingi. Muziki wetu zamani sisi tulikuwa tukifanya kwa kuuza kwenye tape nini na CD, lakini sasa hivi muziki umebadilika, umeingia kwenye digital platform.
Wanasema sikubali, bora niangamie, wengine
Kuna tofauti kubwa kwa sababu sasa hivi kama nilivyosema production zimekuwa nyingi kiasi kwamba ndio maana unakuta muziki sasa hivi umebadilika, hata beats zake zinakuwa tofauti na zetu zamani. Unakuta beats ya zamani unakuta imefanyiwa mixing vizuri na mastering nzuri, production unakuta ipo serious tofauti na sasa hivi. Producer utakuta wanapiga tu beat maker anashindwa kufanya hata mixing. Ukiangalia kwenye tenzi, kwenye mashairi uandishi sasa hivi inakuwa ni tofauti na mwanzo. Zamani uandishi unaandika, unakuta mtu hakuna ile kitu inaitwa uchambuzi. Hakuna uchambuzi wa mashairi kwa sababu mtu anachambua mashairi haya, kuna mtu, kwa sababu sisi tulikuwa tukiandika mashairi kuna wachambuzi wa mashairi kuandika bwana, kuangalia ile shairi linamaanisha nini, linaleta impact gani kwenye jamii au lina ukakasi. Kwa hiyo sasa hivi unakuta wasanii wanaandika tu mashairi na asilimia kubwa unakuta ndio unakuta wanagombana hadi huko na Baraza la Sanaa kwa sababu ya masuala kama hivyo ya uandishi wa mashairi, kwa sababu mashairi yale yanaenda mtaani yanaleta kidogo ukakasi. Ukiangalia hata washabiki nao wana comment, wanatoa comment zao kwamba bwana mashairi ya sasa hivi tofauti na zamani. Kuna kitu kama tafsida, kuna ile tafsida nakuta watu kama kidogo wameikataa tafsida na kupoa yani haiweki ile shairi, unaweza kuliweka labda ukalificha kiundani kwenye matusi, lakini mtu sasa hivi anaweza kaliweka tu kiasi kwamba sisi tulikuwa muziki yetu unaweza ukakaa sebleni na mama, mjomba, shangazi, babu, wote wakakaa wakasikiza ule mziki na mkafurahia labda siku ya sikukuu.
hapa nilipo mimi nipo kitandani, starehe zimeniweka matatani, kupona tena mimi haiwezekani, masera wangu ndugu zangu buriani.
Heshima inaanzia ndani, hata kama labda kwenye nyumba, mfano mama akiwa anamdharau house girl, hata mtoto atakuwa anamdharau. So it means kwamba industry yenyewe haileti heshima kwa wale wasanii wa kitambo wa zamani ambao ndio wamesababisha mpaka wasanii kufika hapo. That's why unakuta hata wasanii wa sasa hivi wanashindwa kuleta heshima kwa wasanii wa kitambo, sababu the industry yenyewe tayari imeshaweka kwamba hawa ni wasanii ambao wameshapita na wakati, hawawezi tena kufanya chochote, ni yani hakuna ile thamani kama unavyoona wasanii wenzetu wa nje. Mimi nina nyimbo mbili, nina nyimbo mbili ambazo ndio nyimbo bora zangu. Lakini the best one kabisa ni Kamanda.
Eyo, siku mapigo yangu ya moyo mwisho atapogota, nuru itazima mfano wa nyota inapodondoka, sitoweza kuamka tena macho yangu atapofumba, safari imewadia naenda kwa Baba Muumba. Masela.
Kidogo naweza kusema kwenye uchumi nilishake kidogo, lakini namshukuru Mungu naishi vizuri, na afya njema na mambo mengine madogo madogo yanaendelea. Basi hivi ndio vitu vya kumshukuru Mwenyezi Mungu, ingawa kuna vitu vingi katikati hapo, unajua kwenye game kuna vitu vingi hapo katikati. Kwa hiyo kama unavyoambia wanamuziki, mtu anayepata nafasi atumie nafasi yake vizuri kuinvest kwenye music, kwa sababu muziki ujue ni cycle, unazunguka, huwezi siku zote ukakaa kwenye peak namba moja.